E bwana mwanamichezo, huu ni mwendelezo wa habari nyingi za kimichezo tunazokusogezea. Kama bado hujaungana familia na michezo, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokuwekea. Dabi ya Kariakoo imetamatika salama katika dimba la Benjamin Mkapa, huku Simba akikubali kupoteza kwa bao 2-1, mabao ya Aziz Ki, lakini pia na Joseph Guede ameipa Yanga faida ya alama tatu muhimu, lakini pia na kuendelea kujikita kileleni mwa msimamo wa ligi kuu Tanzania bara. Baada ya kutamatika mchezo huo, huzuni ni nyingi mashabiki, lakini pia viongozi, wachezaji nao wakiwa kwenye hali ya huzuni. Taharuki inaendelea kutawala ndani ya mioyo ya wanasimba. Simba bado wanapitia wakati mgumu, Simba bado hawapati matokeo ambayo walio wengi hasa mashabiki wao wamekuwa wakiyapata kwa miaka ya nyuma. Simba inapitia kipindi kigumu, inapoteza tena mchezo back to back, ilipoteza kwa idadi kubwa ya mabao Novemba 5 mwaka jana, na leo wamepoteza kwa bao 2-1. Huzuni inaendelea kutawala ndani ya mioyo ya wanasimba. Baada ya kutamatika mchezo huo, tumeona wachezaji wa klabu ya Simba wakimwaga machozi. Tumemwona Ngoma akilia, Fabrice Ngoma, lakini pia Ntibazonkiza naye akiwa kwenye hali ya huzuni, kusikitika nini hasa kinatokea, bila kumsahau Henock Inonga naye akiumizwa na kile ambacho kinaendelea kuikumba klabu hiyo. Kumbukwe Simba imekuwa na mwendelezo mbaya, Simba imekuwa na wakati mgumu kwa siku za hivi karibuni, ikipoteza michezo mfululizo na kutolewa ligi ya mabingwa barani Afrika Al Ahly, lakini pia kukatolewa kwenye Federation Cup, na leo katika mwendelezo wa ligi kuu Tanzania bara inapoteza. Hivyo yale matumaini yaliyokuwepo kwenda kuwania ubingwa wa ligi kuu Tanzania bara yamepotea, na sasa inapitia wakati mgumu, haina kitu chochote kilichosalia zaidi ya kuomba Mungu, lakini pia kuijenga pia Simba mpya ili iweze kuingia kwenye ushindani na kuweza kuchukua makombe, lakini pia kuweza kucheza mpira ambayo wanasimba wengi wanautarajia kutoka katika timu yao. Nini maoni yako juu ya kiwango ambacho Simba wanakionyesha kwa siku za hivi ya karibuni, licha ya kutokupoteza kwa idadi kubwa ya mabao, lakini wamepoteza mchezo? Nini maoni yako juu ya hiki ambacho kinaendelea? Lakini pia kama bado hujaungana na wenzako, basi nikusii usubscribe ili usipitwe na yale mengi ya kimichezo pindi tunapokusogezea.